Aliziumba mbingu na nchi. Ukifuatilia aya zinazofuata, Mungu, imagine, Mungu alitumia neno na iwe nuru, ikawa nuru. Yohana anakuja kuelezea nguvu ya neno. Tufungue Yohana 1. Tusome wote pamoja Yohana 1. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Turudi Mwanzo 1. Tutaanza kusoma kuanzia mstari wa 6. Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji. Angalia, anasema. Akisema tu, mstari unaofuata ni kwamba tayari imeshakuwa hivyo. Mungu akasema maji yaliyo chini, akasema neno. Neno la Mungu akilitamka hawezi kulitengua kwa gharama yoyote ile. Mungu akisema kitu hawezi kulitengua. Sasa hapa ndipo ambapo Mungu mwenyewe alizungumza neno ambalo ameshindwa kulitengua mpaka leo. Hebu tufungue Mwanzo hii, Mwanzo 1 mstari wa 26. Naomba tufungue, na hapa tutatengeneza msingi wa argument ya kila kitu. Mwanzo 1 mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Narudia tena. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Mnanisikiliza vizuri jamani? Tumfanye kwanza, akasema tumfanye mtu kwa nini? Kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Sikiliza ambacho anatenda kukupatia. Ameshatuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Akazungumza yafuatayo: wakatawale samaki baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na anasema hivi, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akizungumza neno lake, hilo neno limefanyika. Nataka mjue maana ya nguvu ya neno. Kama uliwahi kuona, kuna mzee mmoja Mheshimiwa Magufuli aliwahi kumpongeza, akampatia fedha, akamwambia OCD huyo alindwe. Ngoja niwaambie maana yake ni nini. Maana yake watamlinda mpaka rais atakapoenda kutengua kwamba okay basi sawa sasa. Akisema rais neno lake limefanyika. Usizani akifika sema mkuu wa wilaya hebu naomba uangalie wananchi. Yaani kwa ambao wanajua protocol ni tayari rais amesema, ni utekelezaji. Sijui kama tunaelewana.
Mungu akasema, sasa tumuumbe huyu mtu awe kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kuna watu wamepata tatizo kusema na sura yetu. Ina maana kwamba ile roho ambayo alikuwa nayo Mungu aliamua kuiweka ndani yetu. Na ndio maana kipindi hicho Adam hakuhitaji kuwa na kazi kubwa sana kuwepo katika uwepo wa Mungu, kwa sababu tayari alikuwepo katika uwepo wa Mungu. Na ndio maana Adam alipoasi, roho wa Mungu aliondoka rasmi kwa mwanadamu. Na ndio maana ukienda mbele sasa, ilimlazimu Yesu kuja ili kwanza aweke msingi, alafu aondoke aambie sasa nimemwambia Roho Mtakatifu sasa ndio aje. Kwa hiyo you can imagine tangu Adam mpaka wakati wa Yesu hakuna binadamu yoyote alikaa na Roho Mtakatifu. Ni watu special tu waliochaguliwa, manabii, wale wafalme, watu special ambao Roho Mtakatifu alikuwa anatokea, anawapa assignment, anaondoka. Lakini sisi sasa hivi tuna advantage kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anazungumza neno. Na hili ndio mjue kwamba neno lina nguvu ambayo hata Mungu mwenyewe alishindwa kulitengua. Mungu anampatia Adamu mamlaka. Na ndio maana mchungaji, nataka nikwambie jambo moja. Inasikitisha sana sisi ambao tunamtumaini Mungu kuendelea kuwa maskini. Haikuwa mpango wa Mungu kabisa. Shetani anafahamu kwamba kuna vitu ambavyo viko katika neno lake, ile katiba, Biblia, vimefichwa, na kwa sababu hatusomi tunashindwa kuvidai. Mungu anasubiri tu tuseme ili kusudi afanye. Nataka niwaambie kitu kimoja, niliwaambia hata Jumapili iliyopita. Hakuna namna Mungu anaweza akafanya kama hujamwambia. Na unamwambiaje? Kupitia maombi. Na unafahamu nini cha kumwambia? Kupitia neno la Mungu ambalo unatakiwa tujifunze na kuweza kulielewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini ambacho naweza kusema ni jambo moja. Mungu alivyogundua mwanadamu ameasi, ilibidi arudi kwenye constitution yake ambayo shetani alikuwa anaifahamu. Ngoja niwaambie jambo moja. Hivi mnadhani wakati shetani anaenda kumjaribu Hawa, unadhani Mungu alikuwa haoni? Mungu alikuwa anaona. Hakuwa tena na mamlaka ya kuweza kuintervene, kwa sababu angeweza kufanya kinyume na utaratibu wake. Ngoja niwaeleze maana hiyo, kama tumuumbe mtu kwa mfano wake. Na aliposema wakaitawale, alijitoa yeye. Alianza kusema hivi, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Tuko wote hapo, tuko na Mungu kwa sura yetu, tuko naye. Wakatawale. Yeye akajitoa akawaacha wakatawale. Na ndio maana shetani alipogundua siri hii alisema, oh, okay. Sasa kwenye hii dunia ambayo Mungu ameiumba, mtu pekee ambaye anatakiwa cooperate ni yoyote ambaye ameumbwa kwa udongo. Sijui kama tunaelewana. Yeyote ambaye ameumbwa. Na ndio maana unaona tunahangaika kukemea mapepo, kwa sababu mapepo ili ya function lazima yaingie kwenye mwili ambao umepewa mamlaka ya kutawala. Sijui kama tunaelewana vizuri. Na ndio maana shetani alilazimika kumtumia nyoka. Usizani kama hii ilikuwa ni lugha ya picha, hapana. Shetani alifahamu utaratibu wa Mungu, anasema okay, ngoja nikamtafute nyoka. Na Mungu akafahamu kwamba hawezi kushuka kwenda kuintervene lile jambo, kwa sababu shetani aliifahamu siri.
Na ndio maana mimi nawaambia jamani wapendwa, tusome sana Biblia kwa sababu shetani anaifahamu Biblia kuliko sisi. Na ndio maana ameweza kututrick maisha yetu, kwa sababu anafahamu siri iliyojifunga katika Biblia, anaifahamu siri iliyopo katika Biblia, anaifahamu siri ambayo Mungu aliiweka. Na ndio maana mchungaji alikuwa anahubiri anasema okay, alikuwa anamwambia tu ukinisujudia nitakupa mimi mambo yote haya. Yesu anamjibu kwa neno. Na alikuwa akipigwa kwa neno anakuwa mpole, anatafuta neno lingine la kumpiga nalo. Shetani akafahamu kwamba hakuna namna Mungu anaweza kuintervene wakati wa ile process ya kumshawishi Eva kwenda kula tunda. Na ndiyo maana kisa cha msalaba watu wengi hawakielewi vizuri. Unajua mnadhani kama ni story tu, wakakaa hivi kwaje, basi inabidi Yesu aende akafa. Hakuna. Hakukuwa na namna yoyote Mungu angeweza tena kutupatia sisi tumaini. Nataka mnielewe vizuri. Hakukuwa na namna yoyote ambayo Mungu angeweza kutupatia tumaini. Ilibidi. Hebu imagine Mungu aliposema kwamba hivi, ndio muelewe maana ya muunganiko wetu sisi na Mungu. Aliposema kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, alimpatia maelekezo Adam, akamwambia kwamba ukila mti huu Adam utakufa. Hivi unajua lile neno halikuishia kwa Adam, alikuwa anajiambia na yeye. Mungu alipomwambia Adamu kwamba ukila mti huu utakufa, hakumwambia Adamu peke yake, alijiambia na yeye. Wakati nilipokuwa mdogo, sijui ni kwa nini, lakini baba yangu alitufanya tukalili Isaya 53 yote. Ni nani alisadiki habari tulizoleta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa. Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu mwenye huzuni nyingi. Ifuatilie Isaya 53. Isaya anaandika vitu ambavyo yeye mwenyewe haamini. Anasema kwamba kumbe Mungu ilibidi, hii neno inaweza kuwa gumu kwenu, ilibidi amuue mwana wake wa pekee ili kuclarify lile jambo kule ambalo shetani alilifanya. Nisikilize, kwa kile Adamu ambacho alikikosea, hakukuwa na namna ya mtu yeyote kuweza kulitatua lile jambo isipokuwa Yesu mwenyewe. Na ndio maana unaweza kuona wakati mwingine Waislamu hawaelewi kwamba haiwezekani Mungu yani akazaliwa kwa mwanadamu, hiyo haiwezekani. Lakini kwa sababu na sisi tufahamu neno, tunashindwa kuelewesha kwamba neno alilolisema Mungu lilikuwa linamfunga hata yeye mwenyewe, kwamba Yesu asingeweza kuja kama yeye Mungu kule mbinguni, ilikuwa ni lazima avae huu mwili wetu. Na anaupata wapi? Anaupata kwetu sisi. Na ndio maana hata ukifuatilia historia yote ya wana wa Israeli, Mungu anamtafuta Musa, anamwambia Musa, vilio vya wana wa Israeli vimenililia mpaka sasa nimeona hapana, nataka niwasaidie. Sasa si Mungu alikuwa na uwezo wa kufanya yeye mwenyewe tu akawatoa mara moja akawapeleka, lakini ilikuwa ni lazima amtumie mtu kwa sababu hawezi kufanya yeye mwenyewe. Hiyo authority alituachia sisi. Nataka utembee kifua mbele ukijua kwamba hivi Mungu amekupatia mamlaka, anakutegemea wewe ili kusudi uweze kufanya mambo yake hapa duniani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Hebu imagine Mungu anataka kwenda kuchoma Sodoma na Gomora. Si mnafahamu iko kisa? Anamwambia Ibrahim. Ibrahim akasema, okay, hebu ngoja, ngoja, ngoja kwanza. Wakipatikana 10, mwambie, haya bwana, siwezi kuchoma. Mpaka Mungu alipompa go ahead, mpaka Ibrahim alipompa Mungu go ahead, Mungu akafanya. Hautaweza kufanikiwa kwenye jambo lolote kama utazani unatumia akili zako mwenyewe. Mungu anatutegemea sisi tutumie kile ambacho alichokisema ili kusudi aweze kutusaidia na kutuweka katika viwango vya juu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka niwarudishe nyuma, sitaki kuwapeleka hapo mbele. Mkumbuke kwamba Mungu alivyosema neno lake, alivyomwambia Adamu, akamwacha yeye awe mtawala wa dunia hii. Mungu ametupatia nguvu kubwa ya kuweza kufanya mambo makubwa, ya kuweza kufikiri mambo makubwa. Anatutegemea sisi kuweza kumwakilisha vyema. Sisi ndio maambasada wake. Ni jukumu letu kuendelea kuomba kila saa na kila muda, kwa sababu hiyo ndio njia pekee ya kwenda kuwasiliana naye. Mungu awabariki sana.